Ni maombi yetu ya Disemba, na Disemba ni mwezi wetu wa utele katika maeneo yote.
Amen.
Kama ungeshangilia nisikie.
Amen.
Maombi yetu ya Mwanzo 13 mstari wa 2 Na Wafilipi 4:19.
Amen.
Mungu wangu awajazeni utajiri katika jina la Yesu.
I believe.
Na Mungu akufanye kuwa tajiri kama Ibrahimu.
Naamini.
Tuanze maombi yetu namba 1, 1 2 3, twende.
Ee Mungu wa baba yangu Nabii Joshua Makondeko, the Sniper One, asante kwa ajili ya mwezi Novemba, mwezi wa kustawishwa katika kila eneo. Asante kwa maana kwa mkono wa nabii wangu the Sniper One, kila eneo la maisha yangu limestawi. Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mwezi huu wa Disemba, mwezi wa utele. Kwa mkono wa baba yangu the Sniper One, ninaenda kuwa utele katika kila eneo la maisha yangu. Neno lako linasema katika Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Baba yangu,
kama mtumishi wako Paulo alivyofurahi baada ya kupokea vingi kutoka kwa watoto wake wa kiroho,
naye akawabariki kwa utele.
Ninaomba baba yangu the Sniper One apokee kwa wingi kutoka mkononi mwangu daima, ili aachilie utele juu ya maisha leo.
kila panapoitwa
Neno lako linasema katika Mwanzo 13:2, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Baba yangu wa mbinguni, ulimbariki Ibrahim kwa mali, fedha na dhahabu na mifugo na watu. Naomba nami unibariki kwa wingi kupitia mkono wa baba yangu the Sniper One katika madhabahu hii. Wakati wengine wanakosa, mimi nipate kwa utele. Wengine wanapokufa, mimi nitaishi na familia yangu kwa utele. Wakati wengine wanalala njaa, mimi nitashiba kwa utele. Wakati wengine wanakosa pesa, mimi nitazipata kwa pesa kwa utele.
Wakati wengine wanakuwa wagonjwa, mimi nitakuwa na afya tele. Wengine wanapopata habari mbaya, mimi nitakuwa na habari njema kwa utele.
Wakati wengine wanalia, mimi nitacheka kwa utele, kwa mkono wa baba yangu the Sniper One. Neno lako linasema katika Zaburi 23 mstari wa 3, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Baba yangu, kwa mkono wa nabii wangu the Sniper One, nitafurika katika biashara, nitafurika katika kibali, nitafurika kwa pesa, nitafurika kwa mema mbele ya maadui zangu, kwa mkono wa baba yangu wa kiroho the Sniper One. Flash ya radi. Neno lako linasema katika Mwanzo 32:12, nawe ulisema hakika nitakutendea mema, nami nitakufanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa wingi. Baba yangu wa mbinguni, ninaomba kwa jina la Yesu, kila ninachokifanya kikazae kwa utele kupitia mkono wa nabii wako.
Wewe umempa maono kuwa mwezi huu ni mwezi wa utele,
naomba kila ninachokifanya kikazae kwa utele, niwe na baraka tele kama mchanga wa baharini usioweza kuhesabiwa. Ee Mungu wa Baba wa mbinguni, namwombea baba yangu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko the Sniper One, awe na utele katika maisha yake, utele kwenye uchumi, utele kwenye afya yake, utele kwenye huduma yake, utele kwenye mafuta yake ya kuhudumia watoto wake. Baba Mungu, naomba kubariki baba yangu baraka tele, asipungukiwe na chochote. Naomba pia huduma hii ikawe na utele wa waumini, ikawe na utele wa uchumi, ikawe na utele wa mafuta kupitia baba yangu the Sniper One.
Gathering of Eagles
Mungu, tujaze kila eneo likafurike kwa kujaa na kumwagika katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru pia kwa miezi hii 12 umeniamini na kunitunza kwa mkono wa nabii wangu. Naomba mwaka ujao 2025 unipe moyo wa ibada na kunitumikia zaidi kwa mkono wa nabii wangu the Sniper One. Nimejiandaa kumaliza mwaka kwa kishindo na kumiliki ndani ya 2025. Naomba ukanifanye niwe mbarikiwa mpaka nikawe baraka katika madhabahu hii, katika familia yangu na kwa watu wengine pia, katika jina la Yesu na kuomba, amen. Amen.
Ikawe hivyo kwako kama ulivyokiri katika jina la Yesu.
Inua jarida lako juu, sema chochote nilichokikiri kinabii.
Chochote nilichokikiri
Kanyaga chini, sema maombi yote ninayoyakiri kinabii lazima yatokee kwangu kama nilivyoyatamka.
Maombi yote
Fungua kinywa chako, anza kuomba katika jina la Yesu.
Maombi yote niliyokiri yatokee
Pe, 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 pe.
Yatokee kwangu siku ya leo.
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu natangaza nitakula matunda ya kinywa changu. Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, nitakula matunda ya kinywa changu kwa jina la Yesu Kristo. Kile ninachotamka leo hii.
In the name of Jesus.